Haujawahi kujuta kuchora tattoo?
Ah, umeshafunga na kitanda.
Mimi sichezi.
2017 ulikuwa bado shule au ulikuwa ushamaliza?
Nani amechukua mto wangu jamani?
Nilikuwa sipo shule. Sikumaliza shule. Nimeishia form 2.
Si Nani kachukua mto wangu?
Unasoma shule gani?
Wapi? Msingi, sekondari.
Msingi Kinondoni. Anana sasa.
Kinondoni, Kinondoni ama Kinondoni.
Unasoma kumbukumbu pia shule ya msingi.
Basi umenishinda ndio nipo.
Yeah. I know for the first game umecheza vizuri.
Pale nikakutana na Mario. Mario alikuwa mshikaji wangu. Kaambia tokea lini? Yaani nakwambia leo umekuja studio, ukiweza kuingiza sauti
Nikuandikia ngoma.
sauti ikawa iko au unanitania? Nikamwambia mimi napenda kweli, kama unapenda na ukiweza kuingiza sauti ambayo mimi nikaipenda hapa na kuandikia ngoma.
Nikuandikie.
Basi wakaniwekea beat pale, wakanipa maneno machache ambayo niingize. Kuingiza walete. Mario akaniandikia nyimbo ambayo iko nusu. Inaitwa Kamari, Kamari.
Kamari. Mcheza kamari sijui nini na nini.
Basi nikaimba pale, akasema hii itakuwa ya kwako. Nilifurahi. Kwa ile sasa ndo nikasema aliandika pale pale dakika kadhaa tu.
Alikuandika pale pale? Ah, Mario naye anaandika.
Nikaona hapa sasa ndo mchongo, ngoja nisimamie. Kumbe kitu kinawezekana tena. Akanipa maneno, unajua yule mshikaji mpole mpole akaongea, jitahidi bwana, kama kweli uko serious unapenda, fanya tu kweli, kwa sababu ukishatoka kwenye mambo ya video vixen utafanya nini?
Kaza.
Si unanifahamu?
Swali.
Nikamwambia la, yaani nikitoka kwenye video vixen sina mchongo wote na nina njaa kweli kweli hapa nilipo. Kaambia basi fanya hivyo, muziki utakutoa. Alafu sasa wewe deal na madirector. Ushanielewa? Wewe deal na madirector. Director yote mfuate atakusaidia. Nikamfuataga Luka Swahili wa kwanza wakati yuko Yankee tu Luka.
Ndio kama kakutupa. Kakutupa.
Akanitupa. Kwanza alinicheka.
Hivi ukiendaga nani anakuonaje?
Nani?
Anakuangaliaje?
Nani?
Ukienda kona.
Kona. Ah, ananikubali tu, sasa nitafanyaje?
Unakutana naye.
Nikamfuata Jose.
Jose kakutupa.
Nilipomfuata Jose naye akaniambia hata sikuamini mpaka unisikizishe nyimbo. Nikamwambia sawa. Nika connect Bluetooth na simu yangu, kipindi hiko sina natumia simu gani? Samsung sijui ilikuwa nini utopolo. Nika connect nampigia, wewe mbona hujamalizia?
Dude.
Nikamwambia hii ilikuwa nini tu ndio majaribio.
Demo.
Sasa hii inabidi tuishuti hii kali. Acha masiara wewe, siku nitafute tuongee vizuri nikusimamie.
Kidogo ukapata moyo.
Ya, nikaona okay, kumbe inaeleweka. Nikawa sana namsumbua lini? Usijali, sasa hivi niko Bagamoyo. Nikimcheck, sasa hivi niko wapi? Nikaona huyu mambo mengi karibu miezi.
Safari kaa nyingi.
Chini nikakutana na Hanscana, Hanscana akanicheka cheka tu hivi.
Kakutupa.
Sasa kwa Hanscana kuna dogo moja anaitwa Jomo, siku hizi anashuti Joma. Kama ukionaga video ambazo Hanscana brand, Joma yule mshikaji dogo dogo hivi.
Joma, Joma yeye. Na naonaga tu video inaisha Joma.
Joma nikamsikilizisha. Hiyo siku nilikuwa namsikilizisha Hanscana, Joma alikuwepo, aliposikia akaniambia Zee nakupigia. Ananiambia ukitoka tu hapa nakupigia. Nilipotoka pale hiyo siku akaniambia bwana, zile nyimbo yako imenikaa kinoma, mimi naomba niishoot. Sasa kipindi kile bado na yeye mwenyewe alikuwa Yankee, afu sikuwahi kuona video yake yoyote. Nikamwambia sawa, lakini inabidi tutadiscuss vizuri, ngoja nijue nafanyaje, kwa sababu hata nikitoa tu for yani nitoe tu afu sijui mchongo wote nitafeli.
Siwezi kutoa tu.
Basi akawa ananisumbua yeye, bwana tushuti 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 tushuti. Nikaona mtihani, bado sijapata kile ninachokitaka. Ndio nikatoka baadaye kutoka kwa Hanscana, imepita kama miezi kadhaa, nikamcheki, nikamfuata Traveler, alikuwa anamshuti Rosalie na sijui msanii gani yule.
Location hiyo.
Location nimeenda nimeshoot nimemaliza, muda wa mapumziko ule nikasema mimi namuoshea mzee hapa hapa.
Hapa hapa.
Tena nikawa namwambiaga rafiki yangu mmoja hivi.
Ah, unaenda kama fixing.
Ya, si nilikuwa bado nafanya video. Hiyo 16 17 hiyo nayozungumzia. Basi nikamfuata rafiki yangu mmoja nikamwambia bwana wewe si unazijuaga zile nyimbo zangu. Akaambia wewe mwambie tu usiogope. Nikamwambia siwezi, sijui naanzia wapi. Akaambia bwana mwambie. Nikamtafuta tena mshikaji mmoja anaitwa Sadi hapo hapo. Nikamwambia Sadi nisaidie kunishtulia hata mzee tu kuna jambo unataka, jambo gani? Nikamsikizisha nyimbo. Mwambie sasa. Kwa wakanipampu watu wawili kwamba usiogope nini nini zile hivyo.
Kweli nikamchukua rafiki yangu mmoja nikamwambia tusogee pale paliposimama. Tukamfuata mzee, nikamwambia bana baba, mimi nilikuwa namuitaga baba kitambo. Nikamwambia bana baba, mimi bana mimi naimba. Akaambia hebu niondolee upuzi wako, mimi na kazi sasa nataka kushuti, muda wa mapumziko ushaisha. Nikamwambia baba niko serious. Ah bwana, hebu niache mimi bwana wewe Makonde unaimba nini? Nikamwambia baba nisikilize, nipo serious. Sasa unaimba nini? Haya niimbie. Nikamwambia sio kukuimbia.
Ngoma iko hii hapa.
Ngoma ipo, nikusikilizishe mbili au tatu. Akacheka. He, na tatu zimefika.
Kwa ndo hivyo, mi kitu ambacho naishi kuchange,
Mm.
kumwamini kila mwanaume ambaye anakuja katika maisha yangu akisema ananipenda na kuliamini hilo.
Mm.
Yaani I wish ni change hiyo, kutokumwamini, kuwaamini ya
Barbie Mia. Barbie Mia. Mimi nishaanza kukujua kwa kiasi chake.
Okay.
Ukitaka kubadilika, hata siku moja usijihesabie haki au usijihesabie kwamba huna makosa au hujawahi kumkosea mtu.
Mimi na makosa.
Lazima uadmit yale makosa yako. Mimi nimekwambia process yangu ambayo nilisema, tena mimi nilikaa niliandika, nikamwambia natafuta, niliandika like things, vitu gani nifanye ili nifanyeje nifanikiwe. Mimi nilikuwa muongo sana. Kuna yani uongo like hivyo, yani like I was good at kudanganya.
Mimi kama kila mtu muongo. Ila unatofautiana.
Yeah, lakini kuna uongo unazidi mpaka unajishtukia. Yani nilikubali kwamba udhaifu wangu kuna tabia moja ya uongo ambao siipendi. Womanization. Sawa, I can't lie. Nilikuwa na hiyo tabia. Yani sometimes hivyo mpaka nikasema this is bad. Attitude. Yani time to time najua ile hivyo. Kwa hiyo nilikubali huo ndio ulikuwa udhaifu wangu, na nikasema ili nifanikiwe lazima ni, kwa sababu unajua sometimes sio kila mwanamke anayekuja kwako labda anataka kitu fulani vipi. Mwingine labda ni njia yako ya mafanikio, mwingine ametumwa kama baraka tu awe rafiki, lakini you just go there mbali, unajua hivyo. Kutu sehemu ambayo hutaki kufika, unakuta unavuruga mahusiano ambayo umebarikiwa hivyo. So the point is wewe hapo kabla huja yani kabla hujasema, yani I mean hujapata mabadiliko yako, lazima ujue sehemu gani ambayo unajua kabisa huwa anakosea sana. Ndio maana nikakuuliza swali, ukiwa na mtoto wako wa kiume utatamani awe na girlfriend kama wewe? Usinijibu tu kwa sababu ya nini, jifikirie vizuri matendo yako, msistari hapo. Jifikirie matendo yako kila kitu wewe, alafu ndo unijibu hilo swali.
Twende tuanze. Nitakujibu, ngoja nifikirie. Mambo yangu yapi? Hebu uniambie mambo unayojua mimi siyajui.
Hamna, mimi nilikuwa nimelewa.
Najua ulikuwa umeelewa, lakini si unajua nini nilichokuwa naongea?
Kinitoka.
Asubuhi uliamka, si uliongea na Mwarapa?
Nifanyaje? Mhm. Kaongea nini?
Ndio niambie wewe ulichoongea na Mwarapa
Sikumbuki mimi nimeongea na nini ambayo.
asubuhi.
Mhm. Sikumbuki.
Kama mimi nilikuwa nagonga cheers na security tunaongea, napiga story. Unaniona?
Sikumbuki.
Sasa kwa nini unaongea vitu ambavyo havipo?
Mimi nimesha just do your things. Ni sitaki kuongelea tena.
Sasa do my things like what?
Chochote tu.
Kima kipi?
Chochote tu ambacho jisikia kufanya ufanye.
Kipi sasa mimi najisikia kama sasa ukisema nachojisikia kufanya mi wako unanifanya niwe na msongo wa mawazo kwamba ninavyojisikia kufanya vitu.
Chochote, yani chochote. I'm not gonna add. Siwezi kuongeza listen, siwezi kuongeza neno lolote.
Mimi ningekwambia hivyo.
No, yani just yani okay, ni hivi.
No, just try to wear my shoes like
Nilikosea, nilikuwa nimelewa na sikutakiwa kuongea neno lolote ambalo niliongea. Sawa?
no, you just say what you feel, it's fine.
Nilikuwa nimelewa. Nilielewa. Nilikuwa nimelewa. Ila sitaongeza neno tena kwenye kichwa chake. Hasa chochote ambacho nimekiongelea jana.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Maana we are talking, sio kwamba tunagombana. I don't want na ni maana kwamba I want to talk to you. Na sio tu leo, hata usiku ulivyolala pale nimeongea na wewe. Unajua ukumbuki pia utaniambia ukumbuki, lakini nilikufuata tukaongea. Niliongea, hukuongea.
Alafu tabia nimefundishwa, mimi sikuwa na tabia ya kukumbatia mtu, ila kuna vijitu wewe
Sisi ndio umesema.
No,
One night oh.
Ah, weza kukumbatia mtu umelala ukiamka mkono kufa ganzi. Basi leo
Usiku unaweza ukajua jinamizi.
Ah, yule usipomkumbatia ukorofi.
Angaa mtu.
Ah, ugomvi.
Adhabu la
Kwanza anakwambia usiku muda fulani kunishika, kunikumbatia.
Ah,
Serious anakwambia usiku muda fulani kunikumbatia uliniacha.
Unajua kuna muda tu unaona yaani mkono wenyewe utakufa ganzi, mtu kalala hapa tu hivi, yaani
Mbona unakufa ganzi?
Basi mimi nishazoea sasa hivi lazima nikumbatie kitu.
ukinyanyua hivi mkono wewe mpaka damu haipiti huko wala huku, mtu kaya
Mtu anakwambia kabisa. Usiku.
Unaweza ukajua umekatika.
Na anajua kabisa timing huu sasa hivi ameniachia.
Yeye tu yeye hadi asubuhi eti mtu kalala hivi kwenye mkono wangu yeye kajikunja hivi vizuri.
Yeye vizuri wewe.
Wewe uko hivi yani hutaki kuja. Unakuta kuna leki kiji chenyewe kama cha Musa hivi.
Alafu unakuta mtu anatia na anafanya hivyo afu anatia na loki za miguu, unakuta mguu.
Mwezi mmoja na nusu. Anapiga mapozi kwenye kiji chako.
Umesikia Chamak? Chamak. Mtu analala hivyo afu anakutia loki za miguu, kaingiza mguu, kaingiza mguu. Kwa hiyo kumove wewe ukimove lazima ashtuke.
Mtoto.
Mimi nitatafuta safari ya kwenda chooni wana. Kenda chooni kirudi na la vingine.
Wale jaki pale kwanza anakushika mikono. Yaani ukilala hivi anakushika mikono hivi. Sasa unalaje? Niache anakushika hivi.
Anakushikaje mikono? Ah, ndo mlale.
Sasa ukitikishika sasa unalala ngapi? Wewe uniache mimi nilale hivi.
Jaki bana Jaki. Kwa hata kumshike.
Baba mdogo.
Ah, yake Mungu. Mlale hivi. Mnalala vizuri ya kushika mikono.
Hivi kwani nywele zinaotaga baada ya siku ngapi?
Sasa za Quincy zimeota.
Tatu.
Mbona ziliota?
Zinaota.
Mbona zimeota hii?
Tatu.
Mimi naziona vizuri kwa.
Hii ya juzi.
Siku tatu siku nne. Wewe unakipiga magic.
Nataka chukua maji jamani no. Maji sio msanii.
Nywele zimeota kabisa.
Magic inachelewa kidogo kuota eh?
Ukiweka maji mnaziota.
Inachelewa kidogo kuota.
Maji tena. Sasa nani zile maji fresh tena. Mwongea jamaa anakuja kunyoa. Hapo ningepata mtu mimi kinyozi, mimi sinyoza vifaa, mtu ndio kinyozi anajua kunyoa tena wewe ndio kinyozi.
Yaani hapo kama nywele zishaanza kuota ndio maana unazificha, si ndio?
Ah, bado hazijaanza.
Clintoni.
Huyu nywele zikimuota ndo zinamwasha.
Fika fresh.
Bingwa season 1.